Hakuweka mipango sawa, haiwezekani kamishina sio wa uwanja. Yaani hawana taarifa za Simba kuja kufanya mazoezi uwanjani. Uko unaelewa? Hii haiwezekani Simba kufanya mazoezi. Imening'onesha sana blaza. Mimi nitoka Dodoma, umeelewa? Nimepoteza nauli zangu, mimi sina mjomba, sina shangazi, nimelala guest mpaka sasa hivi nafika hapa hivi kwa ajili ya kukamia mechi, nafika wanasema mechi imeahirishwa. Nenda rudi, mimi nitoka Dodoma mjini mpaka hapa 25,000 mpaka Mbezi pale. Acha daladala, acha kulala. Umeelewa? Mpaka kufika mpaka nimekula. Ni gharama kubwa sana blaza. Mimi inaniuma sana blaza, mimi inaniuma sana. Ingeniuma isingeniuma sana, ningefika hapa mtani angenifunga. Isingeniuma sana, ningerudi nyumbani kwa fresh. Lakini inaniuma mechi kutokuiona. Yaani mimi inaniuma mechi kutokuiona. Umeelewa vizuri? Sasa kama hili swala moja ndio maana nakwambia liwatupia TFF sio Yanga. Na wale mabausa sio wa Yanga, sababu uwanja sio wa Yanga.
Kweli kabisa.
Huu uwanja ni wa TFF ndio wanauendesha. Umeelewa vizuri?
Yaani mambo ya dabi wala yaishe.
Haya, wamesusa kutokuja.
Wala isiwe dabi.
Wamesema kwenye taarifa yao, wamesema wamesusa hawatoleta timu kucheza kwenye kucheza na Simba tena kwa kupita hii mechi.
Watu wanateketeza gharama zao hapa.
Hizo point zinaenda wapi? Point zinaenda wapi? Huo ni kama wanavuruga mpira wa Tanzania. Ukisema Simba na Tanzania ndio brand ya Tanzania. Kama mimi ndo ningekuwa kiongozi wa hii, mimi kama kiongozi ningekuwa kama mimi ndo Karia sasa. Oya, mimi ndo kama ndo Karia nimekaa pale. Si ndio? Mimi ndo rais wa TFF. Nasemaje? Oya, nyinyi mmesharudi mmefukuzwa kule. Hao waliowafukuza wanaenda kukamatwa, waliosusa wanaenda kukamatwa. Wameshakamatwa. Nyie nendeni uwanjani, hakuna anayewafukuza. Kachezeni mechi. Mkimaliza mechi tunarudi kuzungumzia kesi. Maisha yanaendelea. Au vipi? Maisha yanaendelea. Umesema Maoni yangu yaende kwa TFF moja kwa moja.
Maoni yako ni yapi?
Yaani Karia na watu wake na wizara yake. Wanatuharibia mpira wetu wa Tanzania. Wanatuharibia mpira wetu wa Tanzania. Wanatuharibia mpira wetu wa Tanzania. Eti unaita ligi ya nne. Hivi ligi ya nne inakujaje? Kama ligi inakujaje? Inakujaje kwa staili hii? Wazidi kutuharibia mpira wetu, maana kwamba kuna wanasema mpira ni mkubwa leo. Mpira wetu sisi umewa Afrika hiyo. Afrika umewa. Wanaangalia. Morocco anaangalia, Senegal anaangalia. Afrika nzima sisi Afrika yote umeelewa? Na ndio maana watu wanatoka Morocco wanakuja kununua wachezaji wetu kwenye ligi yetu. Leo wanafika kwenye mganganyiko kama huu, mganganyiko wa kishamba. Huu ni ushamba. Yaani huu ni ushamba mwana. Wakati mazingira. Halafu kingine ngoja. Kingine basi. Hii mara ngapi? Hii inakuwa mara ya pili, 21. Nakumbuka nilipigwa hivyo hivyo.
Hebu tukumbushe mara ya kwanza iliishaje?
Umeelewa? Ilikuwa hivyo hivyo. Kama hivi kishamba kishamba tu. Umeelewa hivi kama hivi tu. Tukapigwa mpaka. Halafu wenyewe yani hivi Karia anaweza kumwambia mtu, anamwambia jamani mechi imeahirishwa. Kama anamwambia mwanae usiende shule leo lala. Hivi kweli watu wapoteza gharama. Mimi nimetoka Dodoma hapo tu City Center. Kuna watu wametoka mikoa mirefu. Yaani mtu kufika hapa tu zaidi ya laki na nauli tu. Acha nenda irudi, acha kulala guest hapa mjini.